Umesha kufanya mahojiano ukasema kwa kikosi hiki ambacho tunacho, muda wowote na saa yoyote Young Africans yaje, tunaweza kucheza naye asubuhi, tunaweza kucheza naye mchana, tunaweza kucheza naye jioni na mkamfunga. Kwa mpira wa jana, mnadhani kile ambacho ulichokuwa ukiniambia kimefeli wapi haswa? Lakini sio kufeli tu, kwa performance ambayo walionyesha Young Africans, mnadhani pengine labda mkikutana nao hata kesho mnaweza mkaclear mapungufu ambayo mlionyesha hapo jana?
Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu, niko sahihi yale niliyokueleza na wewe jana kwa macho yako na timamu, kama ulitulia, uliona uwezo wa Simba nilikuwa na udai tucheze hata sasa hivi. Hata sasa hivi naahidi kwamba hata sasa hivi mechi ikiangushwa na Simba naweza kucheza bila shida inayo. Performance ilionyesha Yanga ya kawaida. Yanga wamepata ushindi kwa sababu ya kuzoeana, ni timu ambayo wako miaka miwili kwa pamoja, ndio hicho kilichowapa unafuu wa kupata goli. Lakini zaidi ya hapo siona kitu kingine kipya kutoka kwao. Lakini mimi nisifu timu yangu imecheza vizuri zaidi kwa umri wao waliokuwa nao, na mechi ya kwanza wengi ni wageni ndani ya wachezaji 13 kuja kukutana na dabi ya namna hiyo. Lakini mimi kwangu naona ni jambo jema limetokea, wameonyesha ushindani mzuri, mpira mzuri.
Waliwaimba sana wakasema kwamba ana uwezo wa kuwafunga kila mnapokutana naye, si mwingine Prince Mpumelelo Dube. Lakini hapo jana tunaona alishindwa kufanya vile ambavyo alivyokuwa akivifanya ndani ya Chef Malone. Unadhani pengine ni dhahiri sasa ule ukuta wa Yeriko umesimama imara kweli kweli kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba?
Labda niwakumbushe tu Tanzania wanakuwa wanajisaulisha. Prince Dube sio striker anayotisha ndani ya Tanzania. Tangu aje Tanzania kasha kuwa namba 2 mfungaji bora chini ya mtu. Hajawahi kuwa namba 1 kwenye ligi yetu. Unanielewa? Na jana alipata nafasi ya kupiga shuti moja tu kwenda kugonga mwamba, hajaonekana tena. Kwa hiyo ni wachezaji wa kawaida, isipokuwa wamekuwa na bahati nzuri. Sijajua waandishi wa habari mnalipwa nini, mnaiandika sana na kuwapa sifa ambazo sio za kwao. Ni wachezaji wa kawaida. Jana kama ungeangalia ile mechi, kama ndugu yangu mdogo wangu Kisugu alikuwa anasema baada ya kumalizika, baada ya kushangilia, wote walilala chini, wanavua viatu, wanagaragara, wanaona kwamba shughuli iliyokuwepo kwa watoto ni kubwa. Je, na ni mara ya kwanza wale watoto kucheza dabi ya namna hiyo. Tukirudi siku nyingine inakuwaje?
Walikuwa wanafanyaje baada ya mechi kuisha?
Wamekuwa kama kenge. Wamegaragara chini, wamevua viatu, kila mtu anamtazama mwenzake, vua viatu, nirudishe, nifanye hivi, nipumzike, kila mtu anaomba maji, anafanyaje? Hiyo ndio Simba Sports Club tulikuwa tunahitaji miaka yote.
Tumemshuhudia jana Edwin Balua akipewa nafasi, lakini pia ameonyesha kwa uwezo wa hali ya juu. Unadhani sasa ni wakati sahihi wa wazawa kupewa nafasi katika hizi timu kubwa ili kuhakikisha basi wanaonyesha uwezo wa hali ya juu ili siku za mbeleni tuweze kuwa na timu bora katika michuano ya kimataifa?
Ili acha niliseme, tukumbushane. Wachezaji wote wa Tanzania ambao wana kipaji, wenye talent wote, wachezaji wote wa Kitanzania wazawa wote wako Simba Sports Club. Usimwangalie Balua peke yake. Yuko Chasabi yuko pale, unanielewa? Yuko nani TX Kijili, unanielewa? Yuko hapo, yupo Kagoma, unanielewa? Ambao unajua timu ya Tanzania watoto wenye vipaji wadogo wadogo wote wako Simba. Usimwangalie Balua peke yake. Kwa Simba imesheheni ina watu wengi sana. Tuombe muda tu, ndani ya wiki 3, ndani ya mwezi mmoja, kuna OSS yupo pale. Kwa hiyo unawajua Tanzania wote watoto wenye vipaji wanaojua mpira wako Simba Sports Club. Usimwangalie Balua peke yake, rafiki yangu.
Kuna kitu ambacho kinaendelea, lakini nilikuwa nakipenda tukigusie hiki. Nilishuhudia kwenye na taarifa ambazo zilizokuwepo. Simba jana wameshindwa kumchezesha Awesu Awesu pamoja na Kijili kutokana na kwamba timu ambazo wanazotoka walikuwa wakidai ya kwamba bado hawajamalizana na wachezaji wao.
Kijili kacheza
No, kuna mchezaji mwingine alitoka Singida, Kagoma, wakawa wanazungumza kwamba kuna bado hawajamalizana na shauri lao linasikilizwa hapo kesho katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF.
Kagoma.
Hii imeonekana kama Simba kila siku inapoitwa leo inakuwa inafanya kama zile scenario za sintofahamu. Walishawahi kufanya hivyo kwa mchezaji ambaye alitoka Kosti akaondoka, lakini pia kwa Awesu Awesu bado hawajamalizana na KMC kutokana na kesi tayari ipo kule. Unadhani shida iko wapi haswa kwa upande wa Simba wanafanya vitu kama hivi?
Mimi nina imani sana na Simba Sports Club kwa upande wa usajili. Simba hawajawahi kukosea. Nina imani sana upande wa usajili, Simba hajawahi kukosea. Tangu niipende Simba na kuijua Simba na kuishabikia Simba na kuipenda Simba, haijawahi kukosea katika usajili. Utaiangalia swala la Lawi limerudishwa Simba Sports Club, tukae na Coast. Ulisha kuona sheria namna hiyo?
Lakini hayupo Tanzania.
Akarudi, release yake lazima nitoe mimi. Kumrelease kucheza nje mpaka nitoe mimi. Bado anafanya majaribio, hajapata timu. Anafanya majaribio.
Yule wakishakubaliana, wakishamhitaji lazima arudi kwangu nimpe kibarua. Haya masuala ya kina Kagoma, ya kina Soso ni madogo tu, yale Simba anamaliza haya.
Awezi.
Hana shida. Simba hajakosa katika usajili. Upande huu mimi na waamini asilimia milioni, wala hakuna tatizo hilo hata kidogo.
Mnaona msimu huu sasa mnakwenda kuchukua kila kitu ambacho kilipotea katika misimu mingine iliyopita.
Kwa mpira wa jana wana Simba wote dunia nzima na Tanzania kwa ujumla wana imani hiyo kwamba uwezo ulioonyeshwa ni mkubwa, wana uwezo wa kuchukua kila kitu kilichopotea na kukirudisha katika mahala pake. Hakuna mwana Simba yote jana aliyeumia. Mimi bahati nzuri nimetoka mpirani baada ya
Che, kama ingelikuwa sio muamuzi, Simba kwa tunafunga zaidi ya chuma tatu.
Kama ingekuwa sasa hii ni huruma ya mwamuzi au?
Sio muamuzi. Inawezekana, lakini sitaki kukubali 100%.
Kwa hiyo kama sio
Kama sio mwamuzi, ndio kuna magoli halali. Kuna kile ambayo penalty zimekataliwa Yanga na Simba. Kuna magoli yamekataliwa. Nyinyi hamkuona waandishi? Lakini ule ndio ukubwa wa Yanga. Msimu uliopita tulicheza na mechi ya ngao dhidi ya Simba Tanga. Tulifunga chuma mbili, mwamuzi nafikiri alikuwa Jenes Charuki akazikataa zile goli. Lakini jana tumefunga chuma tatu, refa akakubali moja, dakika 9 zimemalizika, tumeingia nusu finali. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Tuzungumzie kwa upande wa pili watani wako. Jana tumemshuhudia Debora Fernandes akikata umeme kweli kweli, kumzuia Khalid Aucho, kumzuia Duke Abuya, pasipokuwa kuna kutembea kwake, mikimbio yake haikuwa sahihi, japo alikuwa anapiga back pass nyingi. Kiwango chake unakionaje?
Wewe ndio unasema mikimbio haikuwa sahihi wewe. Lakini sisi mashabiki na wanachama wa Yanga tumeridhika. Tumefurahi. Unajua uwezo ukachukua daraja moja la Debora na Khalid Aucho. Never. Hayafanani kabisa madaraja. Khalid Aucho ni top midfielder kwenye bara la Afrika, top. Amecheza muda mrefu, ana experience, ana very exposure kwenye mpira wa bara la Afrika.
Kwenye bara la Afrika?
Amecheza muda mrefu. Nyinyi mnajua amecheza Saudi, amecheza Tanzania, amecheza Uganda, amecheza Misri. Kwa hiyo ana uzoefu wa kutosha kwenye hizi ligi. Ana uzoefu wa kutosha kwenye hizi dabi. Lakini pia lazima tumpongeze Debora, amejitahidi kuzuia kukata mashambulizi yetu. Kwa sababu kama tulivyokuambia tulikuwa tuna mpango kazi wa kumfunga Simba zaidi ya chuma tatu. Na sisi tuliwaambia kama tungewafunga Simba goli mbili, ushindi ulikuwa ni wa kwao.
Kama
Tungewafunga Simba chuma hizi, ushindi ulikuwa ni wa kwao.
mbili.
Lakini tumewafunga chuma moja, basi ndio ushindi wetu.
Kwa nini
Kwa sababu ubora wetu. Hakuna timu yoyote kwenye bara la Afrika sasa hivi haitamani kuifunga Yanga.
hakuna?
Hakuna timu yoyote kwenye hili bara la Afrika ambayo haitamani kucheza na Yanga kisha kuifunga Yanga. Na ndio maana unaona Simba jana amefunga, haikuwa story.
Lakini si mnaona
Badilisha upepo, Simba angeshinda jana ingekuwaje? Mpaka mama zetu angetukanwa.
Simba angeshinda jana.
Hii ndio Simba.
Bwana, tuzungumzie hii hapa. Wamesajili watoto, wamesajili vijana, lakini baada ya mpira kumalizika tu, mwamuzi kumaliza kipenga chake cha mwisho tu hapo, kila mchezaji wa Yanga alionekana kalala chini, yuko hoi bintaban.
Wachezaji wawili wa Simba Sport Club, mmoja anavaa jezi namba 10, simjui jina lake, aitwa nani? Na mwingine walimfuata Stephane Aziz Ki kwenda kupata elimu ya football. Nyinyi hamkuona waandishi? Waandishi hamkuona? Wachezaji wawili wa Simba Sport Club walikwenda kupata elimu ya mpira kwa Stephane Aziz Ki.
Kitasa kile. Sio kama mmoja tena.
She, ngoja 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 ngoja. Ngoja. Kwenye hii ligi yetu, kwenye hii ligi yetu hakuna namba 10 kama Stephane Aziz Ki. Au wote wanaokuja wa Simba ni role model.
Kwamba Faisal naye pia
Wote wanatamani kuwa kama Stephane Aziz Ki.
na Fei naye anatamani kuwa kama Aziz.
Wote wanatamani kuwa kama Chama.
Sio ni taratibu. Fei naye pia anatamani kuwa kama Aziz.
Wewe acha uzalendo kwenye mpira. Mpira unahitaji macho. Wewe ukiwekewa Stephane Aziz Ki na Feisal Salum unachagua nani?
Ondoka na Fei.
Kwa sababu ni Mtanzania.
Sio Tanzania.
Kwa sababu ni Mtanzania.
Kuna vitu ambavyo Fei hana.
Hakuna kitu chochote alichokifanya Feisal hapo Aziz Ki hajafanya.
Hakuna?
Kitu chochote alichokifanya Aziz Feisal hapo Aziz hajafanya.
Kwa nini?
Vyote amefunga chuma zaidi, MVP, mchezaji bora, Feisal amepata nini?
Kwa uwezo wa mpira na tactical tukianza kuzungumzia.
Kwa uwezo wa mpira Aziz Ki ni bora, ndio maana bodi ya ligi pamoja na TFF wameamua kumpa uchezaji bora wa msimu. Kwa ina maana bodi ya ligi wamembagua Feisal? Msitaki kumgombanisha watu. Tunampenda Feisal, tunafahamu ni Mtanzania, lakini ubora wake haufikii kwa Stephane Aziz Ki.